Kama ilivyo kwa watu weusi ama jadi ya sisi wa Afrika ni kukumbukana pale matatizo ambapo yanatokea. Hadi kufikia leo Mei 28 ya mwaka 2020 imeweza kupita takribani miaka 7 baada ya kumpoteza mkongwe wa muziki wa hip hop Tanzania aliyekuwa anafahamika kama Albert Mangwair, ambaye ameshawahi kutamba na vibao mbalimbali ambavyo alishawahi kuvifanya. Huyu jamaa alikuwa anafanya poa sana miaka 2000, 2003 hadi kufikia miaka 2013 pale umauti ambapo uliweza kumpata. Tuitizame kidogo biography ya Albert Mangwair. Huyu jamaa alizaliwa na jina la Albert Kenneth Mangwair, ilikuwa ni mnamo tarehe 16 Novemba ya mwaka 1982. Alipata nafasi ya kuweza kuzaliwa huko nyanda za juu kusini, Mbeya, Tanzania. Kiasili yeye ni mtu wa Ruvuma, yani ni Mngoni, lakini yeye alizaliwa mjini Mbeya na akiwa na umri wa miaka 5 tu familia yake ilihamia mjini Morogoro kikazi na hatimaye kuanza masomo ya msingi huko huko mjini Morogoro hadi kufikia darasa la 5 na kupata uhamisho wa kwenda Dodoma ambapo aliweza kujiunga na shule ya msingi ya Mlimwa, kisha baadaye shule ya sekondari ya Mizengo na chuo cha ufundi cha Mizengo. Katika ngazi ya familia yeye ni mtoto wa mwisho, kwa baba yake ni mtoto wa 10 na kwa upande wa mama yake yeye ni mtoto wa 6. Albert alifariki dunia mnamo tarehe 28 Mei mwaka 2013 kwa kitu ambacho kiliaminiwa kwamba alizidisha kipimo cha madawa ya kulevya huko nchini Afrika ya Kusini. Albert Mangwair ameacha mtoto mmoja pekee. Lakini katika kazi ya muziki Albert Mangwair alikuwa akiishi Dar es Salaam, Tanzania, ambako alikutana na mtayarishaji mahiri wa muziki ama producer P-Funk Majani na kuanza kufanya naye kazi. Ilikuwa ni mnamo mwaka 2003 ambapo alitoa kibao cha kwanza kilichoitwa Geto Langu, wimbo ambao ulimpatia umaarufu mkubwa sana, ikapelekea kila mtu aweze kumfahamu Mangwair, sio mtoto, sio lika lolote lile, wote walimpenda Mangwair, wote walimfahamu Albert Mangwair. Lakini pia Mangwair aliwahi kushinda tuzo ya Kilimanjaro Music Award kama mwana hip hop bora wa mwaka 2005, na ilipofika mnamo mwaka 2007 akatoa wimbo wa Kimya Kimya akiwa na Wanachemba. Katika Kimya Kimya akapagawisha sana Albert Mangwair, akaweza kutesa kila sehemu. Nyimbo hiyo iliweza kutamba sana, kila mtu aliweza kumfahamu Mangwair. Lakini Albert Mangwair akaja kufariki tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2013 akiwa huko Afrika ya Kusini. Taarifa zinasema alifariki baada ya kutumia madawa ya kulevya, lakini kuna utata kuhusu kilichosababisha kifo cha marehemu. Kwa pamoja tunasema rest in peace Albert Mangwair, tumekumisi sana, poleni sana wanachemba, poleni sana wale wote ambao walikuwa wakishirikiana vilivyo na Albert Mangwair katika kazi ya muziki, ama kwa namna moja ama namna nyingine walikuwa ni tegemezi kwa Mangwair. Natoa shukrani za dhati kuendelea kuungana nasi. Hii ni Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena kwa pamoja, tuseme rest in peace Albert Mangwair.